Okay, leo nimefika hapa mkoani Kilimanjaro, Kindi Muyuni, Weruweru huko juu kabisa. Kuna hali ya hewa nzuri sana, miti inavutia sana. Nitakupa nafasi ya kukutembeza na kujionea hali ya hewa tulivu kabisa. Na hapa ni nyumbani kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji ama tunaweza kumuita Askofu Faustin Munishi ambaye amekuwa akimtumikia Mungu kwa miaka mingi sana. Jina hili sio geni kwako. Leo nimefika hadi nyumbani kwake na hapa pia kuna kanisa lake. Kanisa umeliitaje?
Kanisa linaitwa Kanisa la Yesu Kindi Muyuni. Naam, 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 naam.
Okay. Kwa mtu ambaye hapafahamu vizuri Kindi Muyuni, nataka upaelezee kidogo Kindi Muyuni, mazingira yake yakoje hapa?
Kindi Muyuni ni mahali ambapo kumeota ndizi. Miaka ile tunazaliwa kulikuwa pia na zao la kahawa, tulikuwa tunalima kahawa, kwa hiyo kulikuwa ni kahawa, ndizi, alafu miti ile, kwa hiyo kulikuwa na greenish, kijani kibichi kila wakati. Naam, na kwa sababu hapa tuna maji ya Kilimanjaro, kuna maji yanapita kwa mfereji, kuna maji ya bomba, unaona bomba kama hizi zina maji, kuna maji pia yanapita ya mtoni. Kwa hiyo maji huku ni mengi mengi mengi, ndio maana kuna hiyo green. Lakini Kindi Muyuni kama unatoka Moshi mjini, ukifika mahali panaitwa Maili Sita ama highway, unaingia barabara ya kwenda Lyamungo, unafika Weruweru Girls Secondary School. Ni shule ambayo inajulikana sana ya miaka mingi. Baada ya kufika Weruweru Girls Secondary School, una kituo cha bodaboda pale, unawauliza wakuelekeze Kindi Muyuni ama kwa Pastor Munishi ama kwa Mzee Malebo, watakufikisha mpaka utafika nyumbani. Yeah.
Okay. Faustin Munishi, ni mtoto wangapi kuzaliwa kwenye familia yenu?
Ni mtoto wa ngapi? Wa sita. Tuko tisa nyumbani.
Eh?
Tuko tisa. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa sita.
Okay.
Walizaliwa wasichana, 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 wasichana. Wasichana kama wanne hivi, no, tano. Then mimi wa sita ndo nikazaliwa kijana, na ndugu yangu mmoja akazaliwa pia kijana, na msichana wa mwisho ambaye sasa hivi amefariki.
Oh, okay.
Naam, naam, naam.
Tumeona umekuwa Nairobi kwa miaka mingi sana, lakini leo nimeshangaa kuona hapa umejenga kanisa, tena kanisa zuri kabisa hapa nyumbani kwenu. Msukumo wako ulikuwa ni nini na ukaona ukumbuke nyumbani? Ni watu wachache sana ambao wanakumbuka kupeleka habari njema nyumbani kwao, wanasema nabii hakubaliki kwao.
Sawa kabisa. Ndio, ni Nairobi nilienda miaka ile ya 83, 82 hapo ndio nilianza kwenda Nairobi. Na hii ilikuwa ni baada ya wainjilisti ama wahubiri kutoka Kenya wamekuja kuhubiri pale na Arusha, na mimi nikawa na hudumu pale kwa njia ya uimbaji. Wale wa Kenya wakapenda uimbaji wangu, alafu wakanikaribisha Kenya. Kwa hiyo nikaenda Kenya miaka hiyo ya 80, 82, na kufika Kenya wakati huo utakumbuka kwamba Tanzania tulikuwa tuna recording studios. Recording studios za wakati huo zilikuwa Nairobi, kulikuwa na Andrew Crawford Professional Recording Studios, ndo zilikuwa ziko Nairobi. Kwa hiyo utakuta waimbaji hata wa secular akina Mbaraka Mwinshehe walikuwa wanasafiri kutoka Dar es Salaam wanaenda mpaka Nairobi, wanarekodi nyimbo zao ndio wanaweza kurudi, kwa sababu Tanzania tulikuwa hatuna hizo recording studios. Na utakuta hata kwaya kama wakati huo kulikuwa na kwaya kama Mwanza Town Choir, Arusha Town Choir, Nzega Town Choir, wote walikuwa wanafunga safari mpaka Nairobi kurekodi kwa sababu ya studios. Na wakati huo ndio kulikuwa na zile santuri. Yani music ilikuwa inachezwa kwenye santuri, sio kaseti. Kaseti zilikuwa bado. Santuri zile album zile nyeusi zile, na zilikuwa zinachezwa na kinanda kile. Kwa hiyo unaenda Nairobi unarekodi nyimbo, unatoa, alafu inaanza kusikika. Basi na mimi nilipoenda Nairobi miaka hiyo ndo ikawa ndio nafasi yangu ya kuweza kurekodi pia nyimbo zangu kule Nairobi.
Okay.
Na baada ya kurekodi nyimbo kule Nairobi, media za Kenya walipenda zile nyimbo zangu, wakawa wanazicheza kwenye televisheni ya taifa. Wakati huo ilikuwa inajulikana kama VOK, Voice of Kenya.
Okay.
Ehe, ambayo sasa hivi ni TBC.
Kama vile no, wakati sasa hivi ni KBC. Kama vile TBC hapa. Sasa wale walipocheza zile nyimbo zangu kule, kwa sababu miaka hiyo 82 83 Tanzania tulikuwa bado television hatuna. Nyerere alikuwa anasema television ya NASA. Kwa hiyo tulikuwa tumetosheka tu na Radio Tanzania. Kwa hiyo mwimbaji kama unataka wimbo wako uimbwe, labda upeleke RTD, ilikuwa inaitwa RTD, Radio Tanzania Dar es Salaam. Naam. Basi nyimbo ile ilivyochezwa kwenye televisheni ya Kenya ikawa ndio mwanzo wa mimi kujulikana Kenya zaidi ya Tanzania. Kwa maana ya kwamba unajua media inapopeleka, na ilikuwa ni televisheni moja tu, ikicheza nyimbo ile basi unakuwa umejulikana Kenya nzima, kwa sababu hakukuwa na hiyo chance ya television nyingi kama leo hii. Leo hii unajua utitiri wa televisheni. Kwa hiyo unaweza ukawapia kwenye televisheni pia watu wasikuone. Lakini kwa sababu wakati ule televisheni ilikuwa ni moja na ndio hiyo hiyo televisheni ya taifa, na vipindi vimepangwa, kunakuwa na kipindi cha dini, basi muimbaji ukiapia kwenye moja ya kipindi cha dini nchi nzima imekuona. Basi ndio nikawa popular Kenya na nyimbo zangu zikawa zimependwa zaidi Kenya. Kwa hiyo nikakaa kule kwa sababu ya kurekodi. Watu walikuwa wanasema Munishi amefukuzwa Tanzania. Nilienda kwa sababu ya opportunity ya kurekodi nyimbo. Naam.
Na ni mafanikio gani makubwa ambayo kiukweli kabisa unasema kwenye huduma hii ambayo Mungu alinipa leo, na nina mambo mengi sana ambayo Mungu amenitendea mimi kama Munishi?
Sawa kabisa. Kuna swali lile la nyongeza ambalo ulikuwa umeliuliza, ilikuwaje wewe ukatoka Nairobi alafu ukakumbuka kujenga kanisa nyumbani? Ni kwamba pamoja na kwamba nilikuwa Nairobi, pamoja na kwamba nilikuwa naimba nyimbo Kenya na nikajulikana Kenya, lakini mimi bado ni Mtanzania, bado nina nyumbani na nyumbani ni hapa. Na sikurudi nyumbani kama vile Wachaga wanavyorudi nyumbani kila Krismasi. Nilirudi nyumbani kwa sababu nilijua kwamba hapa ndio mahali nilipozaliwa na hapa ndipo mahali nilipokulia na hapa ndio mahali ambapo tulikuwa tunacheza michezo ya utotoni na malebo. Kwa hiyo nikakumbuka ni vizuri nirudi nyumbani. Kwa hiyo mwaka 1990 ndio nikaja kujenga hapa. Nikajenga nyumba ya kukaa ambayo ilikuwa kubwa, room ya sitting room ilikuwa kubwa sana. Watu wakaniuliza mbona sitting room imekuwa kubwa hivi, lakini kumbe mimi nilikuwa na maono, maybe in future tunaweza tukageuza likawa kanisa na bado nikawa na sehemu ya kulala. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea, nyumba ile ikakamilika 1990. Lakini kwa sababu hapa ni kijijini na kulikuwa kukai mtu hapa, basi ukijaribu kuweka vitu kama ni friji nini, Wachaga wenzetu kuchukua kitu cha mtu wanasema wamekusaidia. Lakini kibibilia ni wizi. Lakini wao wanasema wamekusaidia kuhamisha, kukipeleka kukiweka vizuri. Kwa hiyo unaleta mafriji unaweka TV unaweka, wanakusaidia kuhamisha. Unaweka kitanda. Unaleta kitanda, unaleta godoro, unaleta sofa set, unakuta wamesha kusaidia kuhamisha. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, nyumba hawakuweza kuihamisha, bado ipo. Kwa hiyo wakihamisha kitanda nakuja tena nanunua vitanda vingine naweka, wakihamisha friji nakuja tena naweka friji nyingine. Lakini Mungu amenisaidia, miti niliyoiotesha pia hawakuweza kuihamisha. Miti na miaka over 30 years sasa hii. Kama ina umri wa msichana wangu ambaye ana wajukuu. Kwa hiyo miti bado ipo, nyumba bado ipo, na sasa hivi tunafanya huduma. Kwa hiyo mara nyingi mke wangu yuko hapa na mimi nasafiri safiri narudi. Kwa hiyo ninaona yale matunda ya kile tulichokifanya miaka ile. Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani, na vijana msisahau nyumbani. Hata mkifanikiwa vipi huko mliko, mkumbuke nyumbani pia. Naam.
Nimewahi kusikia kwamba siku ya harusi yako Kaloleni Arusha, uliwapa watu bablish, kitu kama hicho, pipi sijui ni nini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hebu tupatie story, nini kilikuwa kimetokea?
Harusi miaka hiyo ilikuwa ni ubunifu tu, niseme nilibuni. Niliona cha msingi ninachotakiwa kuwa nacho ni mke, sio zile mbwembwe, magari makubwa ya kifahari. Kwa hiyo nikaifanya iwe simple as possible. Kwa hiyo nikafanya kile nilichokuwa na uwezo nacho. Nikaenda kwa mchungaji nikamwambia mchungaji, nimeshamuona msichana mwimbaji wa kwaya na ningetaka kumuoa. Mchungaji akaniambia umejiandaa vipi?
Una pesa ngapi? Maana kwenye harusi si lazima sijui komiti undwe, then hiyo komiti wewe uje ujibu maswali, umejiandaa kivipi, unapanga nini? Nikamwambia mimi mpango nilionao nimefanya kile ninachokiweza. Kwa hiyo nikanunua Big G kule Kenya kama mabox kama 30 hivi ya Big G.
Okay.
Nikiwa na idea kwamba kuepuka ile gharama ya kupika watu, kwa sababu nilijua kwamba kwa sababu nilikuwa mwimbaji, wakisikia ninaoa watakuja watu kama umati wa mkutano na kulisha ule mkutano sina uwezo, lakini kama kila mmoja atakuwa na amechukua Big G anatafuna, basi watakuwa wanameza mate na hawezi kusema hawajala kwenye harusi ya Munishi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa idea yangu.
Kwa hiyo ulitamani watu kwa sababu tunajua Big G inaleta njaa, umeona? Kwa hiyo nini kilikuwa unakifikiria hapo?
Mimi nilikuwa nafikiria tu atafune, so long as kila mtu ametafuna, then hawezi kucomplain kwamba hakuna chakula. Na pia nika print card. Na ndani ya zile card nikasema jamani, kwa sababu sija kuita mchango wa harusi, sijatengeneza komiti ya kuchanga kadi za mwaliko, na kwenye ile kadi nikaandika kabisa kwamba tafadhali mchango wako wa harusi siku ile unakuja kwenye harusi huo umekula kabisa.
Zilikuwa ni kadi za mwaliko tu.
Ili kikiwepo ama kisipokuwepo,
Basi cha msingi tusherehekee.
cha msingi tusherekee, lakini huo umekula nyumbani. Kadi ilikuwa inasema hivyo.
Okay.
Watu waliona ni kitu fani kidogo, lakini yangu mimi ilitimiza ile ndoto yangu. Na nikaona pia kwa sababu siwezi ku afford benzi, gari kubwa ya kifahari ya kubeba, nikasema basi yetu tufanye kwenye tractor, japo komiti ilipinga. Yani tubebwe kwenye trailer la tractor lile, harusi yetu ibebwe pale, tutembee kidogo mjini, iwe tu yani iwe kitu tofauti, yani something different. Yeah, nilikuwa nataka kitu tofauti. Hiyo kidogo komiti walikataa, na wazee wale waliokuwa wamesimamia harusi kutoka Kenya ikabidi walete benzi yao ya nyumbani, wakasema mtabebwa tu na Mercedes.
Okay.
Lakini mimi sikutaka ikae hivyo.
Wewe ulitaka
Iwe kipekee kipekee hivi, lakini ilifurahisha.
Okay.
Na waliruhusu pia, wale wazee wa komiti waliruhusu, wakasema kwa sababu kijana anataka naye afanye kitu chake na ameona abuni hivyo, msimnyime hiyo raha yake. Kwa hiyo wakaruhusu zile bigiji zangu zigawanywe, pamoja na kwamba baadaye walikuja wakapika, pamoja na kwamba mama alikuja akaona hapana, nitoe na ng'ombe kabisa ikachinjwe, lakini kwangu mimi hiyo haikuwepo. Idea yangu ilikuwa ni zile bigiji, lakini waliruhusu na hiyo idea yangu itembee. Kwa hiyo watu kila wakiingia wanapewa bigiji.
Wanapewa Big G.
Kwa hiyo hata kabla harusi ifungwe kila mtu alikuwa anatafuna. Mimi nikiona anatafuna nasema yes.
Lengo Na, hiyo hatari sana. Na mchungaji hakukuletea shida yoyote?
Alipinga pinga vitu fulani lakini si vyote. Ikabidi sasa tukomae naye hivyo hivyo. Mimi nikamwambia harusi ni yangu, mimi ndio ninayeoa, na mimi naona wacha ifanyike vile tu. Hizi idea zangu sizitupe zote.
At least ziwe
Tusifanye kitu ambacho ni kimfanano na kile na kile na kile.
mfanano.
Na haya magari pia nikaargue kwamba okay, unaweza ukabebwa kwenye gari kubwa, lakini mimi mwenyewe I don't own a car. Mimi sina gari yangu nilikuwa na own ni Volkswagen ya kwanza ile nilikuwa nimenunua kombi. Kwa hiyo sasa kwa nini nibebwe kwenye gari ya kifahari na mimi mwenyewe sina gari kama hiyo? Kwa nini nitumia a lot of money kuandaa harusi, alafu wakati tunaenda kuanza maisha tunaanza tukiwa hatuwezi ku afford mlo, nyama, nini, kila kitu, lakini hela yetu tumetumia kwenye ile harusi. Idea yangu ilikuwa ni hivyo.
Okay.
Si vizuri kutumia everything kwenye maandalizi ya harusi, kwa sababu harusi ni mwanzo tu wa maisha.
Kwenye nani?
Yeah.
Okay. Mchungaji Munishi, hivi ni sawa kwa mshirika kuchora tatuu ya mchungaji ambaye anamkubali ama mtumishi ambaye anamkubali? Ni sawa kwa mtu wa Mungu ama mtu yoyote kuchora tatuu ya mtumishi fulani hivi ambaye anamkubali?
Hapana, sio sawa kimaandiko. Sisemi tu, sio kwa sababu na mawazo yangu, sio sawa kimaandiko, maana Biblia inasema msichonge kitu chochote kama sanamu mkaanza kuiabudu kuliko Mungu. Ni kweli unampenda mtumishi, ni kweli hata mimi na mashabiki ambao wanapenda nyimbo zangu, lakini sita advise kwamba kila shabiki wangu achore tatu ya Munishi kwenye mwili wake. Sasa pale atakuwa ananiabudu mimi, kwa sababu kile nilicho nacho ni Mungu amenipa.
Na kama Mungu amenipa, amenipa ili niwahudumie watu, hakunipa kwamba sasa nianze kujitukuza. Kwa hiyo ni makosa kuchora tattoo ya mtumishi yeyote kwenye mwili wako, kwa sababu hapo utakuwa umeanza kumwabudu. Maana Biblia inasema usichonge kitu chochote kama sanamu ukaanza kuiabudu. Hata ukachora tu mfanano wa Yesu. Yule wa, unajua Yesu sio kama huyu tunayemuona kwenye mfanano.
Videos na
Hiyo hao ni wazungu fulani tu, wengine ni maactors ambao wameact ile movie ya Jesus, lakini sio Yesu. Lakini hata ukichora kitu kama hicho kwamba ni umechora picha kama hiyo ukaiweka ndani ya nyumba ukaanza kuiomba, bado ni makosa kibibilia. Ni makosa.
Okay.
Kwa hiyo sio tattoo tu, hata picha hata nini ukaanza kuziabudu ni makosa. Maana Mungu hafananishi na chochote katika ulimwengu. Naam.
Okay. Tunaona kila inapofika mwisho wa mwaka Wachaga wanatoka mikoa mbalimbali na mataifa mbalimbali, hasa wale ambao wanaishi nje ya nchi labda wanarudi nyumbani huku Kilimanjaro, na tumesikia sikia kwamba wengine wasio wanakuja kutambika, sio mambo ya familia, sio kuhesabiwa. Huu utamaduni umeanza lini na una maana gani kwa mtu ambaye haelewi? Wewe ni Mchaga halisi kabisa OG kutoka hapa Kindi Muyuni.
Kilimanjaro, sawa kabisa. Anyway, hayo unayoyasikia yana ukweli na yana ukweli ndani yake, japo sio ndio sababu pekee inayowafanya Wachaga waje nyumbani. Wachaga wanakuja nyumbani kwa sababu ya wakipata nafasi ile siku kuu ya Christmas, wanaona ndio siku ya kuja pamoja kama familia. Unajua Wachaga ni watafutaji, eh? Mchaga akizaliwa anatupwa kwenye dirisha ndio atokee akatafute huko nje. Uende ukatafute. Kwa hiyo wanatoka. Hata sasa hivi ukizunguka mjini hapa huku utaona pametulia sana kwa sababu population watu wote wameenda, wako kwenye miji wanatafuta. Sasa siku ya Krismasi wengi hurudi. Na wanarudi kwa malengo mengi, lakini moja wapo ninalolijua ambalo hata mimi lilikuwa linanifanya nirudi ni kuwaonyesha vijana wenzangu kama rafiki yangu Malebo, kama mimi nimeenda Arusha sasa mwisho wa mwaka narudi kumuonyesha mafanikio yangu.
Okay.
Miaka hiyo ilikuwa tunarudi naonyesha kiatu, tulikuwa tunavaa kiatu kile cha Raizoni, kile kiatu kirefu.
Yeah.
Kama nimefanikiwa kununua kiatu hicho, na pia kama nimefanikiwa kununua trouser ile ya Bugalu, ile inayofagia barabara. Kama nimefanikiwa kununua hiyo, na pia kama nimefanikiwa kununua record player. Kuna record player ile ilikuwa gramafoni zile ambayo unaifanya hivi alafu unaweka rekodi pale unaicheza. Hiyo ndio tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo kama nimefanikiwa hivyo kununua kule mjini na kuja Disemba purposely kufanya maonyesho kwamba nimeshafanikiwa kiwango hiki, waone Nimefanikiwa.
Vijana wenzako waone kwamba umefanikiwa.
Na kama pia nimejenga nyumba, nimepata pesa kule, nimewahi kujenga nyumba. Disemba ndio mwaka, ndio wakati wa kuja kuifungua hiyo nyumba, ili wazee pia wajue nimefanikiwa na vijana wenzangu wajue nimefanikiwa, ili na wao watiwe moyo kama wako hapa kijijini na wao watoke wakatafute. Kwa hiyo ilikuwa moja wapo ni hiyo. Kwa hiyo hata sasa hivi mimi naona mtindo kikubwa zaidi kinachowaleta ni maonyesho. Ndio maana utasikia hata wengine wanasema bwana, kama unakuja na 504 hatutaki. Njoo na gari ya kisasa.
Njoo na Range. Njoo na Benz.
Njoo na Benz, hapa njoo tuonyeshe nyumba gani umejenga. Kwa hiyo ni motisha fulani ya kutiana moyo na ku encourage kuendelea. Lakini pia hiyo ya mitambiko ipo kwa sababu Wachaga wengi mtoto anapozaliwa of course unachinja mbuzi, unasema babu na wao wampokee yule mtoto, wamtemee sijui baraka, sijui mtoto anavalishwa na ngozi. Lakini sasa kwetu sisi ambao tumeokoka hivyo vitu hatufanyi. Alafu pia wakati wa Krismasi ni wakati wa sherehe kubwa. Unaona hizi ndizi unazoziona hizi. Hizi ni ndizi, ni chakula kama zimepikwa. Hizi ndizi zikiiva bado ni matunda, zinaliwa kama matunda. Hizi ndizi bado zikiiva zinachemshwa, zinatengeneza pombe inaitwa pombe ya mbege, ambayo Wachaga wengi sana wanaiabudu ile, ni ndio wanaipenda. Kwa hiyo utakuta wanakuja Krismasi ili kufanya hizo sherehe za pombe sasa. Wanywe.
Na hata hawa wanaokuja sasa hivi siku hizi wameigeuza, nimeona siku hizi wameifanya imekuwa mbaya, ambayo kama mchungaji sasa nitabidi tuikemee. Tunaikemea kwa sababu kiwakuta wale vijana ambao wamebaki huku kijijini ambao hawana pesa, na wale kwa sababu wamekuja na pesa za Disemba nyingi, sasa wanashindanisha kunywa
Oh, vijana wa huku wanawamaliza zaidi.
wa huku sasa yule ambaye sasa wale hawana pesa, hawawezi kuafford kununua mzinga mmoja wa konyagi ule ile kubwa ama ile pombe kali kubwa. Kwa hiyo wale waliokuja mjini wanasema nyinyi ambao hamna pesa njooni tuone nani anaweza kumaliza mzinga huu. Na kweli watu wanakufaga vijana kwa sababu sasa hana na amenunuliwa mzinga mzima wa ile pombe kali, na wanashindanishwa nani anaweza kunywa nyingi zaidi. Huyu anasema mimi naweza kupiga mbili bana na bado nimesimama. Mwingine anasema ukipiga tatu na unakata moto. Kuna mwingine anakata moto na anakata moja kwa moja.
Sasa bana, tuko hapa Kindi Muyuni mkoani Kilimanjaro. Hapa niko na mzee wangu hapa Bishop Faustin Munishi, na kitu kimoja ambacho nataka kufahamu, kuna mtu mmoja nimewahi kumsikia nikiwa hapa Moshi miaka ya nyuma, akanasema bana, mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa mgumu sana wa kuhubiri Injili. Lina ukweli hili?
Ni kweli kabisa kwa sababu anyway, pamoja na kwamba Wachaga wanauelewa wa kufanya biashara, Wachaga wanauelewa wa kufanya mambo mengi, lakini kwenye mambo ya dini sasa wanafungwa na ile dini iliyoanza mahali. So unakuta kama eneo kama letu hili, miaka ya mwanzo walianza Wakatoliki.
Okay.
Sasa na wale Wakatoliki sasa walipoanza hapa utakuta nyumba nyingi hapa ni Wakatoliki. Na in fact hata miaka zile tunaokoka ilikuwa ukisema umeokoka, padri ana uwezo wa kuamuru uchapwe kabisa makofi barabarani. Ni kitu kitofauti kabisa yani, umeleta kitu tofauti kwenye himaya yao.
Umeleta kitu.
Unaona eh? Kwa hiyo Wachaga wamegawanyika kwenye himaya. Kwa hiyo utakuta ukivuka hapa uenda Machame, unakuta ni himaya ya KKKT, yani kanisa la Kiluteri la Kiinjili. Na wale pia kuwatoa kwenye hiyo nani inakuwa kama ni vita kabisa. Hata ukija pale ukisema umeokoka, wanasema no, kwenye himaya hii, kwenye maeneo haya hii dini ni kitu kipya, hata wanaweza kukupiga. Yani hiyo mindset hiyo ndio ambayo kidogo kwa Wachaga inanishangaza. Ndio maana nakubaliana na hawa wanaosema ni mahali pagumu sana kuhubiri Injili. Yani ukikuta mahali waliwahi watu fulani, basi wewe kuja kuingiza mafundisho ya dini nyingine inakuwa ngumu sasa hivi. Kwa hiyo hata mpaka sasa hivi hapa kwetu wananielewa mimi ni Pastor Munishi, wananielewa ni mwimbaji, lakini kwenye masuala ya dini hamtakubaliana. Yeah, ndio.
Okay.
Yeah.
Tukiwa tunamalizia hapa Bishop Munishi, ningetamani pia kufahamu, nimeona kwenye mitandao ya kijamii umekuwa ni kama ukitoa shule ama ukikosoa, hasa kwa sababu kutokana kuna wingi sasa hivi wa watumishi wengi vijana na watu wakati na wazee kabisa, lakini tunaona kama wazee hamkemei sana mambo ambayo mengine pia yanayoendelea hasa kwenye huduma hizi.
Sawa. Sawa.
Maana unasikia watu si walete nywele za nini, sijui vitu gani. Ni kama wazee hamzungumzi ama na nyinyi mmetumbukia tayari huko?
Pengine nisijisifu, labda pengine waulize watu. Nimekuwa nikikosoa sana mambo kama hayo. Kwa sababu ukweli ni kwamba kuna mambo hayabadiliki. Neno la Mungu halibadiliki. Na Mungu mwenyewe anaweza akawa mzee kuliko kila mtu hapa duniani. Kwa hiyo formula yake na namna yake ya kuhubiri ya neno lake haijabadilika. Lakini tunashangaa kwamba miaka inavyokwenda watu wanalibadilisha neno la Mungu, wanaliongezea vitu vya kulisaidia kama hivyo, wengine wanaongezea mafuta, unauziwa mafuta, wengine kukanyaga mafuta, mambo kama hayo. Kwa kweli hivyo ni vitu vilivyoongezwa tu kwenye neno la Mungu, na tumekuwa tukipiga vita sana kuvikemea. Japo sasa vijana Wahubiri wa sasa hivi wanasema enzi zenu bwana mambo hayakuwa hivi. Kwa hiyo system ya sasa hivi vijana wamesoma, kwa hiyo neno la Mungu kilihubiri kavukavu kama mlivyokuwa mnafanya, pengine hawatavutiwa. Kwa hiyo lazima tuongeze ongeze vitu. Lakini ukweli ni kwamba vitu vinavyoongezwa sio sahihi. Kinachotakiwa kiongezwe tu kwenye neno la Mungu ni injili ihubiriwe kama ilivyo, na mambo ya vitu na hii tunayoongeza ongeza sasa hivi. Anyway, wana argument kwamba okay, vijana wa sasa hivi wana teknolojia, wana mitandao ya kijamii, wanaona vitu vingi, wana mavazi ya aina nyingi. Kwa hiyo sasa kuwahubiria vijana wakae kama vijana wa zamani utaonekana mshamba kidogo. Kwa hiyo vijana wanatakiwa waige wale vijana wa ulimwengu wanavyofanya. Sasa mimi napingana na hiyo kwa sababu huwezi kumpata mtu kwa kuiga anachokifanya. Unatakiwa ufanye vizuri ili yeye apate mfano wa kuiga. Ukristo ndio unatakiwa uigwe, sio Ukristo uige dunia ili kuipendezesha dunia.
Okay.
Naam.
Alright. Sasa nataka tutembeze kidogo hapa nyumbani. Kama unavyoona hili ndio kanisa. Bishop.
Hapa ndo kanisa, ndio tunaingilia hapa, hapa ndo sitting room.
Yes. Hili ndio kanisa hili.
Lakini kwanza tuzunguke eneo hili.
Okay. Yeah. Na niliona hii gari ni miaka kadhaa imepita, ulipatiwa hii gari zawadi na Geordavie.
Ndio. Yo David, sawa sawa kabisa.
Yeah. Ni rafiki yako ambaye ulifahamiana naye pia miaka mingi.
Ni rafiki ambaye tumeokoka pamoja kwenye kanisa la Kaloleni. Naam, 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 naam.
Okay. Na unakumbuka nini tu miaka hiyo wakati mnaanza huduma na Geordavie?
Tunaanza huduma miaka ile ya 80. Tulikuwa pale Kaloleni Arusha.
Okay.
Mimi naokoka namkuta Geordavie pale kanisani. Wote tulikuwa hatuna chochote. Kwa hiyo tulikuwa tunalala, mimi nilikuwa nalala library pale, nalala chini. Alianza kama mwimbaji, alikuwa anacheza gitaa vizuri sana, solo, anacheza solo gitaa vizuri sana. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa nampromote kama musician mwenzangu.
Okay.
Naam, kwa hiyo naye alipofika wakati akaamua niite Arusha, akanipa zawadi. Japo watu walipiga kelele nyingi sana kuhusu gari. Ndio.
Na nilikuwa nataka kufahamu hiyo, ulijisikiaje alipokuita akakupa gari pale mbele ya waumini wake?
Mimi nilifurahi maana wengine hawakujua, lakini mimi kwa sababu namjua na najua tumetembea na yeye pamoja, nikafurahi kupokea zawadi hiyo.
Okay.
Naam.
Alright. Maana hapa ni Kindi Muyuni. Mzee, una eneo kubwa sana.
Si kubwa sana, ni dogo tu, sema limepangwa tu. Hapa ndo tuna badala ya maua tumeona tuweke ndizi.
Okay. Muendelee utamaduni uendelee.
Tuweke ndizi, tunakula ndizi kidogo pale.
Okay. Safi sana. Michungu hii ni limao.
Limao, naotesha limao kidogo.
Okay.
Kwa upande ule pia nina nyuki.
Aha. Okay.
Ndio.
Safi sana.
Kwa upande huu na satellite pia napokea televisheni za Kenya, za Tanzania, za ulimwengu kama BBC hapa, na nikiwa hapa bado niko napata news zote.
Unatulia. Na ukiwa nyumbani hapo unapendelea nini zaidi kufanya ukiwa huku nyumbani?
Hapa nikiwa nyumbani napendelea kutulia na kusikiliza news kama na news za ulimwengu.
Okay.
Alafu bado napenda kukaa nje hapa napata upepo, namtembelea rafiki yangu Malebo, tunapika ugali, tunakula pamoja.
Safi sana.
Unaona eh?
Yeah.
Na yeye pia anakuja nyumbani tunakula ugali pamoja. Au saa nyingine pale nyuki wamekuwa wamejaa, namuita, tunakuja tunatoa toa ile asali kidogo tunakula.
Na
Unaona bana?
yes. Da, safi sana, safi sana.
Ndio.
Anaitwa Pastor Faustin Munishi. Yes, na neno gani la mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama hapa sasa hivi kupitia Pazia TV kutokea hapa Kindi Muyuni, unawaambia nini? Kuna upcoming gospel artists, kuna upcoming gospel ministers.
Sawa sawa.
Come on.
Upcoming gospel ministers, njoni tumtumikie Bwana katika uimbaji na usikate tamaa. Unaweza kuwa wakati unaanza maybe huna chochote, lakini Mungu Kukuacha. Hata sisi tulikuwa hatuna chochote na Mungu akatubariki. Sasa ukiona tulikuwa tunalala chini, hatukuwa tunajua kwamba iko siku tutajenga nyumba, iko siku tutakuwa na mahali pa kulala, iko siku tutamiliki gari. Tumepewa magari, kuna magari tulionunua wenyewe, kuna mengine tumepewa. Kwa hiyo ndio nikaja nikaimba wimbo ule unaosema Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vitu vyote. Sio lazima uwe na pesa mfukoni ndio ukiwa na Yesu, Yesu anaweza akageuka akawa mke mzuri, akageuka akawa gari, akageuka akawa usafiri. Na pia uridhike na hali ile ulionayo, usitake kujiweka juu sana kwamba sasa nimeokoka nataka gari zangu ziwe ni Pajero tu au ma Land Cruiser, magari makubwa makubwa. Uwe flexible. Ukiwa hauna gari unatumia pikipiki kama ile yangu ile. Kama hivi sasa leo tumetoka na Malebo kutembea na pikipiki, tuko sawa, tunaenda mjini na pikipiki tunarudi. Na kama hela ya petroli ipo unaweka petroli unaendesha gari. Lakini usikwamie mahali pamoja tu kama shock ya gari kwamba wewe utakaa lazima uende tu na Pajero. Utakwama.
Safi sana. Nataka uwakumbushe watu ule wimbo unasema Yesu ni mambo yote.
Naam, Yesu ni mambo yote, ukimpata yeye umepata vitu vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote.
Mzee, mimi nakushukuru sana.
Ubarikiwe sana Bwana Pazia.
Asante sana.
Naona interview haishi, inatakiwa iendelee tu.
Endelee. Asante kwa kufuatilia exclusive interview na Bishop Faustin Munishi kutoka hapa Kindi Muyuni mkoani Kilimanjaro. Mimi naitwa John Pazia. Endelea kusubscribe Pazia TV.